Salum Abdalla, tumeona mambo mazuri wakati tukiingia hapa ofisini kwako, tumepishana na Mohamed Rashid Issa, mchezaji kutoka Tanzania Prisons ya kule jijini Mbeya. Mmemalizana?
Yes, ndio tumemalizana naye, ni mali ya Simba, 3 years contract.
Unaombea nini wana Simba? Kwani sasa hivi tunaweza kusema habari ya mjini wana Simba, kila hata yule aliyekuwa avai jezi kwa takriban misimu minne kwa hivi sasa anavaa jezi.
Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha Msimbazi. Tulipoteza kwa muda mrefu, sasa ni wakati wetu kuhakikisha kwamba Msimbazi kuna furaha muda wote. Ndio shughuli ambayo iko hapa na ndio shughuli ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunasajili kila mchezaji mzuri kwenye nchi hii au nje ya nchi hii anatua Msimbazi.
Kuna tetesi za usajili kutoka kwa watani wenu wa jadi Yanga, Yondani, Tshishimbi, lakini pia anahusishwa Serge Wawa aliyekuwa Azam FC. Hili nalo likoje?
Labda tu niseme kwamba hatuna mazungumzo yote na mchezaji kutoka Yanga. Hizo habari si za kweli. Hatuna mazungumzo yote na mchezaji yoyote kutoka Yanga Africa. Kuhusu mchezaji Pascal Wawa, ni kweli mazungumzo yapo, tunazungumza na yeye, ameonyesha nia, lakini bado tunajadiliana na mwalimu kwa sababu hatutaki kwenda kinyume na mwalimu alivyoshauri, kwa sababu mwalimu amesha point wapi tufanye marekebisho, lakini Pascal yeye anaomba kuja ndani ya klabu. Sasa ili kuinterface hiyo yeye kuja na ripoti ya mwalimu, lazima tumsikilize mwalimu kwanza kama anaweza kukubali shauri hilo. Kwa hivyo niseme tu kwamba hakuna maafikiano yote mpaka sasa.
Mstakabali wa Kichuya ukoje? Amefanya kwa matumaini makubwa sana na mkataba wake umekwisha. Taratibu za kumuongezea mkataba zikoje? Na pengine labda kama kuna wachezaji wengine ambao hamjawapa mkataba?
Labda tu niseme si Kichuya peke yake, tunao wachezaji kadhaa ambao mikataba yao imekwisha. Takriban wachezaji 4 au 5. Tumeanza mazungumzo nao na mazungumzo yetu yanakwenda vizuri. Nafikiri unafahamu Kichuya ni mchezaji mzuri, ana mapenzi na klabu yetu na ameitumikia kwa moyo wake wote, na sisi tunampenda na washabiki wetu wanampenda. Tumeanza mazungumzo na meneja wake na nafikiri tutafikia mahali pazuri ambapo tunaweza tukamalizana naye vizuri, kwa sababu ni mchezaji mzuri na tunaamini tunamhitaji kwenye klabu yetu. Sisi kama viongozi na wana Simba kwa ujumla na wapenzi wote wanawapenda hawa wachezaji, hata walimu wanawapenda. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawabakiza Msimbazi. Ndio jukumu letu kubwa ambalo mimi naamini halina shaka.
Katika wachezaji wote ambao basi mnakwenda kuwasajili, kwa vyovyote vile kuna wachezaji ambao mtawapa mkono wa kwaheri ili muweze kuingiza usajili mpya. Si vibaya basi ukatudokeza.
Ziko taratibu za kumpa mchezaji mkono wa kwaheri. Nadhani si vyema kutangaza kabla sijaongea na yeye mchezaji. Kwa hivyo naomba muda kwanza ni tuzungumze na hawa wachezaji, tuweze kuwaaga vizuri, halafu tutawapa taarifa wanahabari kwamba ni fulani na fulani, kwa sababu wameitumikia klabu yetu vizuri. Sasa si vizuri leo suddenly kusikia tu kwamba umeachwa kwenye chombo cha habari. Nadhani si utaratibu ulio bora. Kwa hivyo tupe muda.
Lakini walau idadi ya wachezaji ambao mnategemea kuwaaga, idadi tu walau.
Tunayo idadi si ni plus minus, si chini ya watatu, plus minus.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.